Let me make a prayer and then we're going to hear the word. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru mara tena kwa sababu ya asubuhi ya leo na mchana wa leo. Umetuleta hapa na kusudi zuri nasi. Na sasa hivi Bwana, wakati unapotaka kuongea nasi kunipitia Bwana na pia kupitia neno lako, naamini ya kwamba utatusaidia kuweza kulishika na kuweza kulifanyisha kazi, ndiposa tukupe utukufu na wengine pia wakupe utukufu. Asante Roho Mtakatifu, chukua usukani sasa tunapolisikia neno, na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na tumeamini. Great. Let's open our Bibles in the book of Matthew chapter 5. Matthew chapter 5 ama Mathayo sura ya 5. Na huu ni mstari ambao wengi sana tumeusoma na pia shule, wenye wamepitia shule na wenye watapitia, I'm sure watakuja kuelewa very soon. The Bible says in Matthew chapter 5 verse 1, one day as he saw the crowds gathering, Jesus went up on the mountainside and sat down. His disciples gathered around him, and he began to teach them. And he began to teach them. Yesu Kiswahili anasema ya kwamba alipoona makundi ya watu, alipanda mlimani akaketi pale, wanafunzi wake wakamwendea, naye akaanza kuwafundisha. Kuna mambo mengi sana ambayo alizungumza na wao pale kuhusu baraka za Mungu na watakaobarikiwa, wale watu ambao wanakaa kubarikiwa wanakaa namna gani. Kuna kanuni ambazo wanahitaji kufuatilia na kutenda. Lakini ukisonga katika mstari wa 14, anapoendelea kuwafunza anasema hivi in verse 14, "You are the light of the world, like a city on a hilltop that cannot be hidden. No one lights a lamp and then puts it under a basket. Instead, a lamp is placed on a stand where it gives light to everyone in the house. In the same way, let your good deeds shine out for all to see, so that everyone will praise your heavenly Father." Kiswahili nasema ya kwamba nyinyi ni mwanga wa ulimwengu. You are the light of the world, mwanga wa ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kufichika, wala watu hawawashi taa na kuifunika kwa debe, ila huiweka juu ya kinara ili iwaangazie wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo, that is verse 16, ni lazima mwanga wenu uangaze mbele ya watu, ili wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Nataka kuzungumza kuhusu kuangaza katika ulimwengu, or lighting the world, to the world. This is a message for you. This is a message for us as a church. Na katika huduma ya Yesu, in his preaching, in his teaching ministry, he taught people with his own life. Alikuwa mfano mwema. Alipozungumza watu kuhusu kuomba, aliomba kwanza, ndiposa watu wakaona jinsi alivyoomba. You remember sometime Peter akimwambia tufunze jinsi ya kuomba ama vile tutakavyoomba. So his life was an example to many people. And so here in the Sermon on the Mountain, Yesu katika mstari wa kwanza tuliosoma anasema ya kwamba aliona makundi ya watu. He saw many people. And then he took advantage of the many people who came and he decided to teach them. Verse 2, and he began to teach them. Of course, together with his disciples, wanafunzi wake waliokuwa mahali pale. And in the verses ambazo tumesoma pale, verse 14, the Bible Spoke about light. You are the light of the world. Wewe ni mwanga wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. The purpose of the light, it is to bring, you know, it is to expose kind of. Unajua ukiingia jioni kwako kwa nyumba na ufungue mlango, and it's of course at night, the first thing you do is what? Unatafuta mahali, actually sio kutafuta, you already know. Hata ukiwa nje ya mlango unajua mahali socket iko. So you switch on the socket for what to come? The light. Sometimes unaweza kuwa mahali ambapo pia hakuna stima. Thank God for the phones we have nowadays, eh? You can't see what you're looking for, na kwa sababu inaweza kuwa mahali kuna giza, what you do is you switch on your phone na unatafuta mahali torch iko, unawasha so that you can be able to see. So light exposes, inadhihirisha. Kuna mambo ambayo huenda imefichika na mwangaza unadhihirisha. And as we continue, I want you to be getting this. You are the light, as Jesus is teaching us here. Na ni lazima, kama vile ambavyo Kiswahili inasema vizuri, ni lazima uangaze. Kama wewe, kazi ya mwanga ni kuangaza, kuleta mwangaza mahali kuna shida ama mahali kuna giza. And you know what? That is the mandate of you as a believer. That is the mandate of me as a believer and we as a church. Praise the name of Jesus. That means that where there is darkness, it's hard to see. Na ndio nikaongea kuhusu mahali kunaweza kuwa na giza. We might be in the darkness today. Actually, the last few years, few months, the world has not been an easy place to be. Kumekuwa na giza totoro katika mambo mengi, kibiashara, kiwapi, biashara at some point kufungwa, mambo mengi kusimamishwa at some point, and some people think there is no life ahead. So that means kuna vile ya kwamba kuna hali ya kusumbuka, and you use a lot of energy as well when you are not able to see clearly what you're supposed to see or to go where you're supposed to go. So what we say is light exposes so that we are able to see. Bwana Yesu asifiwe sana. When power goes off in your house at night, what happens? Kuna kuwanga na kamood kengine si akako exciting. Unaweza kuta stima ikienda, everybody will be like, ah. And then zikirudi, everybody is like, hey, especially kama uko na watoto, ya. Kwa sababu giza, I mean, mwangaza, the light inaleta matumaini pia. There is some hope where there is light. Actually, there is life where there is light. Hallelujah. Those are points you need to note. There is life, there is hope where there is light. And now wewe ukijitoshanisha au ukijifananisha na mwanga, what should happen? It is that wherever you are, there should be hope. People should see hope in you. People should see uhai ndani yako. Unaweza fika mahali ambapo hakuna uhai, kupitia mwangaza ulio ndani yako, you can be able to reflect that light into the lives of people. You are able to encourage those people by giving them hope because you are the light. There's no darkness in you. Praise the name of Jesus. And as I began, I say this is a message for me, for you, and for the church at large. Praise the name of Jesus. As a child of God, this has to get into our hearts and into our mind as well, that we bring hope to the hopeless. Lazima tulete mwangaza na matumaini kwa wale watu ambao hawana matumaini. And that is the essence of the church. That is why we are here. That is why we are striving and working hard and praying hard that we can establish ourselves, that God can establish us rather, that we can be light. Bwana asifiwe sana. We can be light that people can see us, and where we are, people will feel God. People will feel the presence of God. People will feel there is hope, and people can even see there is hope. Bwana asifiwe sana. And Let me tell us, you believe it, you or not, you are what Jesus says you are. You are not what your neighbors say. Hallelujah. You're not. You're what God says you are. If you are his child, and he says you are the light of the world, wacha nikwambie, usijiangushe. Bwana Yesu asifiwe sana. Regardless of what people will say, leave them. You may not argue with them wakiongea, kwa sababu lazima ongee at some point. Yeah? Niliwahi waambia hapa at some point nikiwa shule, there's a teacher ambaye I think we are not like zetu hazikuwa zinapitana, hazikuwa zinaenda vizuri, zilikuwa zinapitana mara mingi. So those teachers ambao wangekupatia majina tu, ha? Wakuita tu kijina mpaka ujione hicho kijina. Umewahi jina ukaanza ukaenda kukaa chini uanze kuwaza na ni kama ni kweli. Vile nimeitwa ni kama ni kweli. But you should not believe, you should not go by that. The other day I told us this, that God calls you my son, my daughter. Wakati watu wanakuita majina ingine funny funny, you are what God says you are. And so we are saying here, he is calling us the light. Na kama kusudi lako ni kuangaza, itakuwa unafanya makosa sana if you don't do what God says you do. Or you don't exhibit, usipodhihirisha kile ambacho Mungu amesema wewe ndiye. In other words, unaweza kuwa unaambia, ni kama kumwambia Mungu, no, you are wrong. Ulifanya makosa hapa. And God does not, Mungu hafanyi makosa. He does not. Hafanyi makosa. Kile anasema ni hicho. Praise the name of Jesus. Ephesians chapter 5 and verse 1, the Bible says this. Be imitators of Jesus Christ. Tukue ama tuige Kristo Yesu. And as we speak about light, I'll read a scripture to us. Jesus himself says, I am the light. Actually, in John chapter 8 and verse 12, I am the light of the world. Mimi ndiye nuru ama mwangaza wa ulimwengu. And in the scripture, through Paul, he's telling us that we imitate Christ. If he is light, then we have to be light. And because we are the children of light, ni lazima tuthibitishe ama tudhihirishe mwangaza ulio ndani yetu, ama vile ambavyo Kristo anavyotuita. Now the question that I want to ask you, that you need to ask yourself is, am I the light really? Mimi ni mwangaza kweli? Katika mahali pangu pa kazi, katika mahali pangu pa biashara, katika ujirani wangu, mimi ni mwangaza kweli? Mimi nikiangaliwa nakaa mwangaza ama ninakaa giza? Praise the name of the Lord. That's a million question. We need to ask ourselves that. Kwa sababu kuna watu ambao labda mahali tunaishi we are troublesome, bad boys and bad girls, I don't know. We are troublemakers. And yet we are people who are faithful members of our churches or of our church. Mungu atusaidie tudhihirishe kile ambacho and especially if we have a testimony, if we confess Christ. Bwana asifiwe sana. And the same scripture, John chapter 8 and verse 12, you will have light that leads to life. The moment you emulate Christ, ukimuiga Kristo, kwa sababu anasema mimi ndiye mwangaza wa ulimwengu wote. Nawe pia ni lazima umuige ukuwe mwangaza wa ulimwengu wote, ndiposa ufanye nini? So that light, huo mwangaza ambao unapata utapeleka ama utakuongoza katika uhai. And that is why I spoke about light gives hope and life. Kuna uhai mahali ambapo kuna mwangaza. Have you ever gone to a town? Maybe umepitia tu, especially kama umesafiri safiri kidogo, unaenda katika mji alafu unakuta ni usiku na hakuna giza, I mean hakuna stima. Unaona tu kando kwa umbali, hapo ukikaribia town, every shop ni kando tu.
Every shop ni candle, mishumaa ama zile taa za nyumbani zile. Unaangalia huo mji unaona there is something that is lacking. Something that is lacking. And that is why, thank God for our government. When they came in power, the current government we have, one of the things ambao pia walijaribu kueneza ni kuweka mwangaza, power, electricity, umeme katika sehemu mingi sana. Because that brings some kind of hope, as I began to say. Kuna uhai inaleta. Now in the spiritual as well, you taking yourself as the light, kuna matumaini, kuna uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is for you as a person. That is also for us as a church. We have to work hard. We have to trust so much in God that mahali ambapo tuko, we are not just doing church. Hatuko tu hapa kuja kuimba tufurahie tuende. Hapana, ni lazima tukue na effect. Ni lazima tuhisiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe mahali upo, ni lazima uhisiwe. Sijui kama unanielewa hiyo. And people should feel your presence. People should see the good things about you. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. And verse 2, the Bible says, ile mstari ambao tulisoma, I don't know if it's verse 2. Yes, the same verse actually, verse 14. Like a city on a hilltop that cannot be hidden. You are the light of the world, like a city on a hilltop that cannot be hidden. Ya kwamba wewe kama ni mwangaza, hauwezi ukafichika. Mwangaza hufichikagi. I think hata giza haifichikagi. Ikifika jioni saa 1 tunaanza kuona kagiza kakiingia. Inaingiaga tu because that is the nature of the night. But the nature of the day is what? Light. Asubuhi ikifika mwangaza upo na unatokelezea vizuri na sisi wote tunaona. Now, as the word of God is telling us that we as the light of the world tuko kama mlima ulio mahali juu, hauwezi ukafichika. Bwana asifiwe sana. Hills are what we call landmarks. Landmark ni kitu ambacho kiko mahali, either kitu, jengo, something, kanisa labda, ambalo ukipitia mahali hauwezi ukakosa. Jana tulikuwa tumeenda Machakos for a burial and tukapitia barabara hii ya Kangundo Road. So kuna mahali wenye tulikuwa nao walikuwa wananiambia, "Pastor, unaona pale mbali?" Nikamwambia, "Eh, ninaona." Kuna mahali kuna shrine fulani mahali watu huenda kuomba na kuna mawe iko pale kubwa na imechorwa green. Such that ukipitia hapo hata kama haunanga sense ya kuona sana, you can see. It's someone somewhere on top, mahali juu kabisa, and everyone within that area, hata ukiwa mbali aje, you are able to see kuna kitu iko pale. It's on top and ni mchana, everyone can see it. That is a comparison between you, ama the comparison that Christ is giving us here, that a city on a hilltop haiwezi kafichika. Kwa hivyo ni lazima uchunge sana, ni lazima tujichunge sana. And of course this is not by the help of ourselves, it is through the help of the Holy Spirit. God, Jesus, is able to help us to be what he wants us to be. That's for sure. He will help us what he wants us to be. Bwana asifiwe sana. That means that our position as a church, our position as the believers, it is noticed, it will be noticed by everyone. So ni lazima tuaminie Mungu sana ya kwamba the way we talk, the way we do things, the way we believe also, because our faith sometimes propels or causes other people also to believe. Na ndio siku ingine tukasema ya kwamba our faith should be infectious. Imani ile tuko nayo tuiambukize kwa wengine, but of course through the word of God. Because faith comes through hearing and hearing what? The word of God. Bwana asifiwe sana. So we cannot hide ourselves. We cannot hide ourselves. Mwangaza, taa inapowashwa, everybody will see. Verse what? Verse 15. No one lights a lamp And then puts it under a basket. Instead, a lamp is placed on a stand where it gives light to everyone in the house. Now, where do you light your lights? Mwanga wako unauangaza wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Taa yako unaiangaza wapi? Maisha yako unaiangaza wapi? It should be to everyone. This is what the word of God says. A lamp is placed on a stand where it gives light to everyone in the house. So kama wewe ni nuru, unahitaji uelewe ya kwamba sisi wote tunakuangalia. Everyone around you, they can see. And they can tell kama wewe ni mfuasi wa Kristo vizuri ama ni kucheza unacheza. Na si Mungu atusaidie tusimwaibishe. Na si Mungu atusaidie tuangaze yeye vizuri. We represent him well. Praise the name of Jesus. We represent him well. Philippians chapter 2 and verse 15. Philippians chapter 2. Let me read this. Philippians chapter 2 and verse 15. The Bible says, so that, let me, acha nianze verse 12. Dear friends, you always followed my instructions when I was with you, and now that I am away, it is even more important. Work hard to show the results of your salvation. Obey God with deep reverence and fear. For God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him. I like this. Giving you the power, the desire and the power to do what pleases Him. So if you get to understand that God is working in you, your trust and confidence itakuwa kwake, na yeye atakupatia nguvu na uweza na ile tamaa pia ile, the desire, ile kutamani sana kumfurahisha. And verse 14, do everything without complaining and arguing, so that no one can criticize you. Live clean. Verse 15, live clean, innocent lives as children of God. Mukae maisha safi. Bwana asifiwe sana. Mukae maisha safi kama wana wa Mungu, kama watoto wa Mungu. Shining like bright lights in a world full of crooked and perverse people. Bwana asifiwe sana. That's an emphasis. Huh? Mukae maisha safi. Maisha ambayo ni mazuri yanayomfurahisha Mungu kama watoto wake Mungu ambao hawana mawaa, hawana vitu ambazo wanaangaliwa. Mungu akikuangalia hivi anashindwa, why did I have to do this? Ni Sauli Mungu alisema I regret why I made him king. Do you know God can complain? I mean, God anaweza regret kwa sababu ya kitu alichokupatia na hakufaa, no, na hujakifanyisha kazi vile ambavyo anakusudia. Sauli was there. Mpaka Mungu anasema huyu kwa nini? Lakini kwa sababu alishampatia anasema arudishi, wewe kaa nayo. The gifts of God are irrevocable, yeah? That's the scripture. So he says, so live as children of God, shining, na sio kukaa tu kama watoto, ile kukaa tu kungojea baraka, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Hapana, you have to do something as a child of God, and that is by shining to the world like bright lights in a world, katika ulimwengu uliojawa na uovu mwingi. Hallelujah. Let me tell you, and all of us are aware of this, maybe, that we are living in a crooked world, ulimwengu ambao ni mchafu, uko na uchafu mwingi, uko na mambo mengi potofu. People don't care anymore about faith. People don't care anymore about God. Majority, not all. I know you're there and God has blessed you, you're doing right and you're walking right with Him. May God bless you so much. Leo in the morning as I was coming to prayers, kitu 5:30 hivi, mimi nashangaa wanasema kuna lockdown. Ni lockdown ama ni curfew? Curfew.
Na kuna mambo ya vileo zimezidishwa nini nini. Mimi natokea mahali na tunaishi, nikitokea tu kwa barabara hivi nakutana na vijana wengi, kila mtu ako na chupa yake, wanaenda tu wakijibamba tu kwa barabara. And I'm like, "Sasa umetoka wapi? I thought hata kama ni ya saa 10, where are you people coming from?" Karibu nisimame niwaulize, but unaachana na wao, wao kwa biashara. I go where I was going. The world is crooked and the things they do usiku, hata kama ni kwa barabara, the kind of talks, the language they have, you're like, where are we heading to? Just before wafunge, things were bad. Watu hawakujali. And then the other thing ambao unakuta ya kwamba haifurahishi, and people take the grace of God for granted, and people think they can, wanaweza wakahonga Mungu. These are the same same people, when they have issues, they will still call on God. Do not be deceived, God cannot be what? Mocked. Usidanganyike, Mungu hawezi dhihakiwa. Na mimi naomba Mungu atusaidie. Tutaweza kuangaza katika ulimwengu. Actually, this is a confidence, eh? That we are able to shine our lights in the midst of a dark world. Unajua mwangaza ukiingia mahali, people of God, hata kama giza ni totoro aje, mwangaza utafanya nini? Hey, mwangaza utafanya nini? Utaonekana. Hata kama ni ile kiberiti itaonekana, hata kama ni kwa giza namna gani, it will be seen. May God help you to be bold enough that wherever you are kutaonekana mwangaza utakao kuwa unatoka ndani yako. Praise the name of Jesus. Mwangaza utakaotoka ndani yako. Now, what is the purpose of the lights, of lighting? Number one. Number one, let's get back to the scripture ambayo tulikuwa nayo. We're in Matthew 5, verse 16. This is what the scripture says. In the same way, so just now, just as the light, as the lamp inavyowekwa juu mahali na inaangaza kila mahali, in the same way, let your good deeds shine out for all to see, so that everyone will praise your heavenly Father. Number one purpose of lighting, it is the world to see your good deeds. Uangaze ulimwengu uone matendo mazuri. That is verse 16, yeah? Vivyo hivyo ni lazima, this is a must. As a child of God, if you don't light, if people don't see the salvation of you as a believer, then you need to amend your ways. You need to look at yourself. Evaluate yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio nikasema ujumbe ni wangu, ni wako, ni wetu sisi wote. Jievaluate wewe kama mtoto wa Mungu, ni lazima uweze kujua kwamba mwanga wako uangaze mbele ya watu. Sasa hii story watu wanasemanga, "Oh, mimi sitaki kujionyesha kwa mbele ya watu, si lazima niambie watu." Hapana. This is a scripture. The purpose ya mwanga ambao upo ndani yako ni ndiposa uweze kuangaza mbele ya watu. Praise the name of the Lord. Uweze kuangaza mbele ya watu. So mwangaza wako mahali pa biashara, mahali pa kazi, mahali pa wapi, ni lazima Christ aonekane ndani yako. So number one is the world should see your good deeds. Matendo mazuri. So tafadhali, matendo mabaya ambayo iko tumezoea, and it's like a habit, God can help us to deal with that. God, kama ni hasira, God can help us to handle that. Kama ni mambo yasiyomfurahisha Mungu, whichever there is, all of us know the things that make God happy and the things that do not. We all know. We can tell him, God, help me to be the light of the world wherever I am. Number two reason of you as a child of God lighting to the world is To praise your Father in heaven.